Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wafuatiliaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunawaletea muda ama kichwa cha habari kinasema muda huu dua hujibiwa haraka sana. Dua hujibiwa haraka sana muda huu. Leo tutakwenda kuangalia muda gani, nyakati gani ambazo mja akiomba dua basi dua yake inajibiwa haraka sana. Mimi sitaki nikuchanganye sana, nitakutajia nyakati nne. Nitakutajia nyakati nne ili uweze kuzinasa na uweze kuzishika kwa haraka nyakati nne hizo hizo. Na hii wajanja wote wanatumia muda huo ninayokuambia. Na wengi walillahi alhamdu waliotumia muda huo wamefaulu kwa kiasi kikubwa sana, sana tu. Sana. Ndugu yangu katika imani, dua ni silaha. Wengi hivi sasa wamekata tamaa na dua kwa sababu wanaomba dua na dua zao hazijibiwi. Kuto kujibiwa dua, zipo sababu zinazopelekea mtu dua yake isijibiwe. Tumezieleza nyuma katika mada mbalimbali za dua, tumezieleza sababu hizo. Ukienda katika video zetu za nyuma utakuta sababu gani tumezieleza ambazo mtu dua yake inafanya asijibiwe. Sasa hizi nyakati nne ninazokuambia hizi nne hizi, kama utazipata sawa sawa, alafu ukaomba na ukahudhurisha moyo wako, ukawa na yakini na ukajiepusha na yale yote vizuizi vya dua, wallahi ladhimu dua yako inajibiwa haraka sana sana, tunajibiwa. Wewe cha msingi zisikilize hizi nyakati, alafu kuanzia leo ninavyokuambia nenda kazifanyie kazi. Na leo nataka nikupe siri kabla sijazieleza hizi nyakati. Nataka niwapeni siri ndogo sana, kisha baada hapo niingie katika dua. Siku zote ukitaka maombi yako yajibiwe haraka sana, basi kuwa muda mwingine mwepesi wa kutoa sadaka. Sadaka inamfanya mtu sana mambo yake kwa mepesi. Sadaka. Ukiona wewe kuna ugumu, unafanya dua hizi lakini hazijibiwi, unafanya hiki lakini, basi jitahidi sana kutoa sadaka. Wallahi Mungu atakufanya sahada katika haya. Tena ziwe zile za siri, siwe zile ambazo kila mtu ajue fulani, ukatangazwa kwenye television, kwenye redio. Hapana, alifanya kwa siri tu. Wallahi utaona faida yake. Mimi kuna dada zangu kama watatu hivi, wallahi lazimu dada zangu hao wameweka ahadi kwamba wao kila Ijumaa kuna sadaka yao wanatoa kila Ijumaa, na sikwambii ni sadaka gani, lakini kila Ijumaa, yani ikifika tu Ijumaa utakuta wamekustua tayari, bwana leo ni Ijumaa. Wako watatu hawa, na watatu hawa wallahi lazimu Mwenyezi Mungu awajalie sana, awajalie sana shekhe. Na wote hawa waishi hapa, hawaishi hapa shekhe. Katika hawa watatu, mmoja huyo kidogo sasa hivi kidogo ana mitihani mitihani imempata, ndio amesizi kidogo huyu mmoja. Ana mitihani miwili mitatu imempata, nafikiri huu mwezi kama wa pili sasa hivi ana mitihani hiyo. Lakini hawa wawili hawa every day, kila Ijumaa wanafanya. Wallahi lazim siri yao ni kubwa. Mimi sisemi kitu shekhe, ila wao wenyewe watakuja kuona hivi ambavyo wanavyofanya. Kwa hiyo hata wewe nakupa siri hiyo, jitahidi sana, jitahidi sana kutoa sadaka. Dua zako Mwenyezi Mungu atazijibu kwa haraka sana. Muda mwingine unakuwa na Mungu anakukasirikia na hasira na wewe, pengine kuna mambo umemuudhi. Kwa hiyo unapotoa basi inakwenda kupunguza ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo sio mada yangu siku ya leo. Mada yangu ni kueleze nyakati. Leo nitakutajia nyakati nne ambazo hizi ukiomba dua, dua yako huwa hairudi. Nyakati ya kwanza kabisa, kila baada ya swala fardhi. Kila baada ya swala ya faradhi omba dua. Kila baada ya swala ya faradhi omba dua. Nyakati zile ukiomba dua, wallahi alazim dua yako huwa hairudi. Dua yako huwa hairudi. Kwa hiyo kila baada ya swala faradhi, kaa faragha peke yako, sema na Mola wako, mwambie Mola wako, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nina kadha na kadha na kadha. Kila baada ya swala ya faradhi. Hii nyakati ya kwanza ninakutajia katika nyakati nne ambazo ukiomba dua, dua yako hairudi. Dua yako hairudi. Tena hii baada ya nyakati ya swala Hata kama huwezi kusoma kwa Kiarabu, omba hata kwa lugha yako ya Kiswahili, omba kwa Kidigo, omba kwa Kisambaa, omba kwa Kibondei, omba kwa Kizaramo na lugha ambayo unaifahamu mwenyewe, omba. Nyakati hizi ukiomba dua kila baada ya swala, dua yako huwa hairudi, shekhe wangu. Hii nyakati ya kwanza. Nyakati ya pili ni theluthi ya mwisho ya usiku. Theluthi ya mwisho ya usiku Mwenyezi Mungu anashuka pale, alafu anauliza nani mwenye shida nimsaidie, nani mwenye haja nimsaidie. Pale kila mmoja anakuwa amelala. Hii nyakati muhimu sana, na hii ni kuanzia saa 9 kwenda mpaka kuchomoza alfajiri. Ni nyakati muhimu, nyakati nyeti sana za kuomba dua. Na mara nyingi sana wengi waliofanikiwa katika maombi walitumia nyakati hizi za usiku, walitumia katika muda huu wa usiku. Jitahidi sana nyakati hii, fanya dua, mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu nini anayekusumbua katika nyakati kama hizi. Usiwe mvivu, amka, chukua udhu wako, kaa kitako, chukua msala wako, chukua tasbihi yako, nenda kamwambie Mwenyezi Mungu haja zako. Hii nyakati ya pili katika nyakati nne ambazo leo nimeamua nikutajia, ambazo ukiomba dua yako huwa hairudi. Nyakati ya tatu ni kipindi kile Muislamu unapokwenda katika sijida pale pale Mungu anakuwa yuko jirani sana na wewe, isipokuwa hapa tumekataza kuomba kwa Kiswahili. Hapa utaomba kwa Kiarabu, na hapo utaomba kwa Kiarabu. Na kama unahitaji na hujui, basi mimi niko tayari nikuandikie dua hizo usome hapo katika sijida, uombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo. Muombe hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sijida. Hii nyakati ngapi? Nyakati ya tatu. Nyakati ya nne na ya mwisho ni siku ya Ijumaa, ni siku ya Ijumaa ile baada ya salati la asiri. Pale jitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi sana katika nyakati hizi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wallahi Mwenyezi Mungu atafanya sahali katika dua zako. Mwenyezi Mungu atakwenda kujibu dua zako. Tumia hizi nyakati nne ambazo nimekutajia. Ziko nyingi nyingi ndio zipo, lakini mimi nimechagua nikuelezee nne za haraka haraka. Nimekwambia kwanza kabisa, kila unapomaliza swala fardhi pale nyakati ya kuomba dua. Nyakati ya pili ni ile theluthi ya mwisho ya usiku, yaani kuanzia saa 9 kwenda mpaka alfajiri, nyakati ya pili hii. Nyakati ya tatu unapokwenda katika sijida pale kwa sujudu. Hii nyakati ya tatu ambapo unaweza kumwambia Mwenyezi Mungu haja yako, lakini hapa haturuhusiwi kuomba Kiswahili, utaomba kwa Kiarabu. Lakini nyakati ya nne ni siku ya Ijumaa, ikifika baada ya swala la asri, pale kaa kitako muombe Mwenyezi Mungu. Na hapa nitakufundisha nini cha kufanya. Ukiswali la asri tayari ukimaliza, kaa kitako, sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sema neno hili mara ngapi? 100. Kisha astaghfirullah. Kisha baadaye anza kwanza na istighfari mara 100, alafu utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Utalifanya mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza mara 100, soma suratul Ikhlas mara 11. Qul huwallahu ahad Allahu samad mara 11. Baada ya hapo sema ya Rabbi ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Ya Rabbi ighfirli, Allahumma ighfirni bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Ukimaliza hapo msalie Mtume Muhammad, sema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Fanya hivyo mara ngapi? 100. Wallahi utaona faida yake. Kwa hiyo hizi hapa ni nyakati nne, zitumie muda huu, tumia nyakati hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kujibu dua yako. Inshallah, wale ambao wanaotaka dua ya riziki ambayo itaenda kufanyika siku ya kesho, basi watume tu majina yao katika namba yangu ya WhatsApp ambao unaiona hapo katika dashboard hapo, hiyo ni 0793 052 052. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.